Somo langu linasema hivi: fimbo kubwa ya kumchapia shetani si maombi bali ni imani. Watu wengi huwa tunafikiri kwamba shetani tunampiga kwa maombi. Japokuwa maombi ni silaha, lakini kama hayana imani ni bure. Ni lazima mtu aamini kwanza ndipo aingie kwenye maombi. Kinachotangulia ni imani, ndipo unapoingia kwenye maombi. Lakini kama huna imani, ukiingia kwenye maombi utaomba ya kwako, utasema ya kwako, lakini hakuna ambalo litaweza kufanikiwa wala kuinuliwa, kwa sababu tumeingia kichwa kichwa, tukihisi labda maombi yanaweza yakampiga shetani. Hayampigi shetani, yanampiga shetani. Kwanza kuomba kwenyewe tunaombaga vipi? Piga, piga, piga. Sasa pale shetani yeye hawezi kushtuka. Hata pepo unapomwombea mtu hatoki kwa maombi, anatoka kwa imani. Yule anayeombewa na yule anayeomba wote wakiwa kitu kimoja, ndipo pepo anapoondoka, ndipo ile shida anapoaga. Lakini hatoki kwa maombi tu peke yake, hapana. Tuko kwenye kipindi cha imani. Haleluya. Sasa matatizo na shida zinazoonekana usipambane nazo. Wewe simama kwenye imani. Imani acha ijipambanie yenyewe. Imani huwa inajipambania yenyewe. Mara nyingi tunapambana na mwili, sio katika ulimwengu wa roho. Imani inapambana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ili ushinde katika jaribu lako, vuta imani hata kama uoni. Hata kama uoni, wewe ivute imani, ingiza imani ndani yako kwamba ninaamini, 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 ninaamini. Kama kiongozi wetu mkuu anavyosema kwamba anaamini magorofani. Sasa hajapata wale watu wa kudaka yale maono kwamba kila mtu anaposimama hapa aseme mimi ninaamini magorofani itafika, mimi ninaamini magorofani itafika. Lile jambo linaumbika, lakini pasipo hivyo hilo jambo haliumbiki, kwa sababu limesimama na mtu mmoja. Lakini wadaka maono, kuna mtoa maono, kuna muonaji na kuna mdaka maono na kuna wadaka maono. Wadaka maono ni wengi. Kama wote tutasimama kwenye zamu zetu tukasema hakika tunaamini magorofani tutafika, nataka nikwambie haitachukua muda, tutafika. Lakini kama anaamini mtu mmoja, sisi wengine hatuamini, tunasema haiwezekani, hili ni gumu sana. Tunaangalia shida zetu, tunaangalia matatizo yetu, naangalia leo sina hela, naangalia leo sina sare, naangalia leo sina hiki, leo naangalia sina hiki. Nataka nikwambie sio rahisi kudaka maono. Kitu kikubwa ni imani. Unaoneje kama ungekuwa na imani kama kiuzi kwamba ukikamata tu ishakatika itadumu? Lakini tatizo lako likiwa ni gumu kama kamba ya mkonge, nataka nikwambie ile kubwa ile, nataka nikwambie ndivyo mafanikio yako yatakavyokuwa, kwa sababu yanatazama imani. Yanatazama imani. Imani haina kusema niingie kwa huyu kwa sababu huyu ni mnene, huyu ni mwembamba. Hapana, imani inaingia kwa kuamini, na kuamini huja kwa kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Angalia wachawi wenzetu wanavyoamini. Anaamini kabisa kwamba nikimtoa huyu nitafanikiwa, nitapanda cheo. Wewe unasemaje? Wanatoa mfano wa mama mmoja aliletwaga na Sufiani. Familia nzima ilikuwa ni kipande cha pili. Yule baba alikuwa ni kipande cha pili, akaanza kuumwa. Akasema ngoja nikuletee mama mmoja aje akuombee. Tukaenda nyumbani kwake tukamwombea. Baada ya kumwombea yule mama, yule baba akasema unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Temeke. Kumbuka alikuwa ni bosi TRA kipindi hicho. Nakaa Temeke. Akasema nakuja. Wakafunga safari wakaja familia nzima. Kuja hapa yule baba anasema mimi siondoke, nitakaa hapa hapa. Utakaa hapa hapa kwa chumba gani? Wewe utapata mafua, jumba lake bangalo utafikiri Ikulu. Wewe utakaa wapi hapa? Anasema nitakaa hapa hapa. Mke wangu washa gari nenda kaniletee nguo, mimi nitakaa hapa hapa. Tukamwambia basi haya. Kakaa chumba cha wavulana, akaambia wavulana tokeni, nendeni chumba cha uani. Kipindi hicho hatujabomoa. Kwa hiyo tumekaa hapa. Siku moja akapata mama yake akasikia kwamba mwanao yuko Temeke, babake alikuwa Morogoro, yuko Temeke kwa mama mmoja hivi anamuombea. Akasema anamuombea? Nani anayemuombea? Nimezaa mimi, nani anayemuombea? Yule mama akawa amekasirika. Bishop alivyoenda akaona yule mama alitoa kafara la mbuzi, alichinja pale. Alimwambia mwanangu, wewe unatakiwa tutoe kafara la mbuzi kutokana na tatizo lako ulilokuwa nalo. Kwa hiyo wakamchinja pale. Walivyomchinja yule mbuzi, alipofika bishop akasema hapana, hapa pana kafara limetolewa. Kafara lako limetolewa, tena aliyetoa ni mama yako mzazi, kaja na waganga. Akasema ni kweli, alikuja na waganga, wamekuja hapa wamechinja, lakini wao waliniambia kwamba wananizindika. Basi tukaa kama tuna vita fulani na yule mama. Sasa siku hiyo tukamwambia inabidi tu uende hospitali. Akaenda Aga Khan. Ameenda kule, mke wake akaniambia Mama, mwanao amelazwa, hatujarudi bado, ameshalazwa. Nikaondoka mchana mchana, nikaenda kufika pale nikamkuta mamake amekaa, mwenye mzigo kakaa kwenye kiti. Mimi simjui, lakini walivyonielekeza nikasema huyu ndio yeye, na Roho wa Mungu akaniambia huyu mama huyu ndio mwenyewe. Basi nikafika pale nikasalimia. Alivyoniona, oh mama yangu jamani, mama yangu, njoo kae hapa kitandani, huwezi kukaa kwenye kiti, njoo kae hapa hapa kwenye kitanda changu nilipolala mama. Alikuwa kwenye chumba cha private. Basi kulikuwa kuna baba mmoja ameenda pale, anamuombea, anamswalia na nini. Alivyoniona yule baba kanyamaza kimya, na yeye alikuwa amegeukia huko, hataki, kageukia huko. Alivyoniona yule baba, bwana shehe, mimi naondoka, tutaonana tena. Akamwambia haya, kaondoka. Mimi nikasema hapa sasa nakwenda kuharibu imani. Imani sio vita. Kwa nini? Kwa nini unamwombea? Kwa nini mna nini? Hicho kitu hakitakiwi. Ikabidi nitumie imani, imani ile ile. Nikamwambia usikasirike. Mamake akasema mbona yeye unamkalisha kwenye kitanda ulipolala? Kwa nini hujamwambia asimame? Na mimi siondoki kwenye kiti. Hatujawahi kuonana, hatufahamiani. Yule mama maneno akaanza kumtoka. Sasa hapa nafanyeje? Huyu ni mamake mzazi, mimi ni mamake wa kiroho. Anasema huyu ndio mamangu wa kiroho, ndio anayeniombea. Kiroho, kiroho vipi? Kwani hata mimi si una roho yangu wewe? Si una kipande cha roho yangu? Kungekuwa sina kipande cha roho yako ningekuzaa. Yule mgonjwa akabidi anyamaze kimya. Akamwambia mama, naomba tusifanye fujo. Sawa, na huyu naye ni mama mwenzio na amekuja. Kama ulisikia kwamba nilikuwa Temeke, nilikuwa kwa huyu mama na mpaka leo usingenikuta, lakini mama ndio alikuwa ananiombea. Akaanza vurugu pale, maneno akaanza kumtoka maneno. Mimi napeleka, naomba tu, naomba tu, naomba, sijatoka. Nikasema sitoki, maana nina imani kwamba nilichojia Bwana atakwenda kutenda. Baadaye wakasema hivi, tokeni wote mliokuwa ndani wodini, tokeni. Yeye kabidi atoke. Yule mgonjwa akaniambia sitoke, nitakuombea, usitoke. Basi mimi nikabakia pale, akatoka. Alivyotoka nikasema hapa hapa kumuongoza sala ya toba. Kama anaondoka aondoke akiwa salama. Haleluya. Basi nikamwombea, nikamuongoza sala ya toba, nikamaliza. Akaniambia ni mamangu, usingekuja na hisi ningekufa kabla hujafika. Naona Roho Mtakatifu, kumbuka kipande cha pili, naona alinikumbusha kwamba wewe utakuja. Kaambia sawa. Tukaagana vizuri, tukaongea vizuri. Sio kwamba mtu ukiwa imani kufa huwezi ukafa, utakufa katika Bwana kama una imani ya Kristo. Wakati ukifika, kinachogomba ni nyakati zikifika. Basi nimefika pa nyumbani, nimekaa, nikamwambia nimemwacha mgonjwa, lakini imani yangu inaniambia sijui kama leo atavuka. Ila ninachomshukuru Mungu, ameenda kumpokea Bwana Yesu kwa upya, manake walishampelekea dawa za kienyeji na nini na nini. Sasa alikuwa hana uwezo, hawezi kunyanyuka, hawezi nini. Nilipomaliza kumwombea nikamwambia unaweza kainuka? Akasema niinue. Nikamuinua kakaa. Kanenepa kakaa. Nikamwambia sasa mimi naondoka, na kuacha hivyo umekaa, maana umelala muda mrefu. Akasema sawa. Nimeondoka, nafika hapa nakaa kidogo, napigiwa simu. Mama, tunaomba haraka sana njoo Ubungo. Nini? Anasema njoo haraka sana, mke wake analia. Nikaona mambo yameshaharibika. Nikaondoka jinsi nilivyo. Nikaenda kufika pale naambiwa marehemu nani mwanao amefariki. Wazo langu naenda na kurudi. Nimefika pale inabidi nikae. Nikasema inabidi niende nyumbani nikachukue nguo na nini, au tu muende nyinyi wenyewe. Akasema haiwezekani, pasipo nyinyi haiwezekani, sisi watakwenda kutumaliza. Kwa hiyo naomba tuondoke wote. Jinsi nilivyovaa ndivyo hivyo hivyo, tukalala. Asubuhi yake tukapeleka msiba Morogoro. Njiani Bishop anasema hivi, mama, itabidi upande gari la mama mwenzio. Sisi itabidi, mimi itabidi nipande gari la watoto, kwa sababu gari mtakalopanda nyinyi ndio litakalobeba maiti, na gari litakalopanda sisi watakuwa watoto wa marehemu. Kwa hiyo watoto wa marehemu wakapanda pale na gari hiyo. Tunafika njiani, gari tulilopanda sisi la maiti lilifika mahali linaenda hivi, watu wako mtume, mtume, mtume. Mimi kimya, nimenyamaza. Nambonyeza, nyamaza kimya, nyamaza, hakitatokea kitu chochote. Kwa sababu gani? Imejengeka imani kwamba tunaamini kuna mtego tuliokwenda kutegeshwa. Hata unapopewa unabii, Ile ni imani, unashindiliwa imani, unapewa imani, unaishikilia imani, unaamini kwamba neno alilosema kuhani au alilosema nabii niamini na kweli. Tatizo likinapotokea shida, neno lile la kuhani au la nabii tunaliweka pembeni, alafu tunajishikilia wenyewe kwamba mimi mwenyewe naweza nikaomba, mimi mwenyewe naweza kalalamika, mimi mwenyewe naweza nikasema, mimi mwenyewe naweza nikafanikiwa. Pale haiwezekani. Lakini utakapoamini ndani ya moyo wako kwamba kuna neno niliwahi kuambiwa, kama uliambiwa unabii, mara nyingine unaweza usiambiwe unabii, wewe mwenyewe unachukua hatua ya imani, unasema nataka niamini kama bishop wangu, nataka niamini kama mama yangu, nataka niamini. Lile neno linakwenda kuumba ndani yake.